Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii.
Wetulia, aliyekuwa mtu tena nabii.
Dada anasema kwa nini alileta?
Saa hii nimeguza muhadhara wangu, niambie niweke.
Hivi nyie wa Sabato, hivi nyie mnachanganyikiwa wapi kwanza? Jamani, hebu Wasabato wote wanajua ukisoma 20:15 Mungu anasema mheshimu baba yako na mama yako upate umri.
Hawezi ni aje, najua mimi. Kwani
Jamani, hivi kati ya Mariamu na Yesu aliyotakiwa mheshimu mwenzie nani? Yesu alitakiwa mheshimu mama yake. Huwezi kutuambia hapa kwa wataalamu waliosoma Qur'ani kwamba Yesu ni Mungu, wakati binadamu wote wanajua Yesu alikaa tumboni kwa mama yake. Swali, wakati Mungu yuko tumboni kwa Mariamu, Yesu hajazaliwa, Mungu aliyemuumba mama yake Yesu ni nani? Mariamu hajamzaa Mungu, yuko duniani. Na Wakristo wote tarehe 25 Disemba wanasema Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Swali, kama Mungu amezaliwa tarehe 25 Disemba, waliompokea tarehe 24 waliumbwa na nani wakati Mungu hajazaliwa?
Mungu ako na birthday.
Yeye wa Sabato, mimi ndio mwalimu wenu, is a teacher. Kumbukumbu 32:39.
Kumbukumbu la Torati 32:39 nasema
32:39. Ikifika dakika 5 niambie.
32 inasema, fahamu sasa, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
39. Nini? Rudia tena. Nini? Ndiye naam, ila mimi. Endelea.
Naua mimi.
Subiri. Mungu anasema naua mimi. Swali, wakati Yesu kafa msalabani, yeye Mungu aliuawa na nani wakati Mungu ndo anayeua? Mungu anatangulia kufa? Mungu anatangulia kufa? Huyu jamaa yuko wapi? Huyu jamaa vipi huyu? Tukiwa na Mungu aliyotahiriwa ni mtihani. Yaani unaabudu Mungu katahiriwa. Mungu wetu aliyotahiriwa, sisi tuko pamoja nawe. Mpango gani huu? Yohana 2:1-4.
Yohana 2,
Na nyinyi waadhiri wa Kiislamu tulieni. Kasema mimi siwezi 20 huyo, tulieni. Leo ndio nitakuonyesha leo. Yaani mimi ni mbaya sana kumshirikisha Mungu. Soma hiyo.
Yohana 2:1-4. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Na siku ya tatu. Safi. Safi.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Alifanyeje? Si mtihani huu. Mungu anaenda harusini. Anaenda kula ubwabwa. Mungu anaenda kula pilau. Haki ya Mungu. Yaani Mungu anapiga biriani na mama yake kanda. Wasabato wanacheka, yaani unafurahi. Hizi haya nini hamna? Unafanya mchezo. Mungu amealikwa harusini. Tena andiko linasema na mama yake. Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Luka 2:21 ishasoma. Sasa tunataka tufanye conclude. Tunataka conclude. Nisimalizi mada kwa sababu aya zake zote nishapitia. Wewe mtoto, Mathayo 27:45.
Mathayo 27:45 inasema,
27:45. Hebu kaeni makini wa Sabato na Waislamu. Sikilizeni hiyo aya.
Mathayo 27:45 inasema,
Hebu sikilizeni Mathayo 27:45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi ehe, safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Maana yake Haya jamani, hivi hili andiko lina haja ya kwenda shule? Yesu anamlilia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Angekuwa Mungu huyo asingelia hivyo, angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Njia iliyotokea Yesu kwa mama yake ndio njia tulizotokea sisi wanadamu wote. Mungu hawezi kupita kwenye njia hiyo. Mungu hawezi kupita hapo hata siku moja. Naita masiala, eh? Ukinunuliwa kigari basi wewe unakufuru tu. Hili andiko wa Sabato wote haki ya Mungu Jumapili wanalisoma. Hili andiko walilolitoa wa Sabato na leo wamelisoma 3:16 Yohana.
3:16 Yohana.
Inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali si andiko hilo hapo.
Mohamed
Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye.
kibaki
Kwa hiyo kuna Mungu akamtoa mwanaye Yesu. Eti leo huyo aliyetolewa na Mungu naye anakuwa Mungu. Inna lillahi. We kufuru peleka kule kanisani kwao, na wale wadanganya hawa hapa mapasta hawa hawa, hamna pasta hata mmoja hawa. Wallahi nakwambia wewe, 112:1-3
Naam. 112 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? Naam,
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
5.
safi.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndiyo.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Tulia. Allah hafanani na mtu mmoja. Jamani, nakuulizeni, nawauliza Wasabato ni Yesu ni mwanaume au sio mwanaume? Mwenyekiti Kajema ni mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa Mungu? Mwanaume anaweza kuwa Mungu?
Kama anarusha maneno sana. Hapana.
Anajibu tena, kajibu mwenyekiti ni mwanamume. Kumbe wewe unajua Yesu mwanaume, alafu kutuambia Mungu ndio umepata wapi sasa? Yaani mwanaume mwenzio unataka umwabudu. Inna lillahi. Waislamu, mimi sina haja, nimebakiza dakika 5, lakini sitaki nisimalize. Lakini kuna aya yake moja katoa. Huyu hapa. Qurani 4:171. Hii sikuachi.
Qur'ani 4:171
170. Hii lazima niifanyie operation.
inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
Enyi watu wa kitabu. Safi. Safi.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi Allah kamaliza. Kwani huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Ile 25 Yohana
Masihi ni nani?
inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Inasema ni nani huyu Masihi? Nini?
Yesu akamwambia, mimi naye sema nawe.
Ndiye. Sasa tunafanya jambo la ajabu sana. 9:17 Yohana.
9:17 Yohana inasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili.
Subiri, Yesu amepelekwa Alichukuliwa kipofu akapelekwa kwa Yesu. Yesu akafanya vitu vyake, Yesu kipofu akapona. Wakamchukua yule kipofu mara ya pili wakampeleka kwa Yesu. Stori inasemaje?
Wakamchukua mara ya pili. Wewe wasemaje katika habari zake?
Wewe unasemaje kuhusu ile habari ya Yesu?
Kwa vile alivyofumbua macho.
Kwa vile alivyokuponesha macho.
Akasema Ni nabii.
Ni nani? Hivi hawa vipofu, nakuulizeni nyinyi Waislamu, kuna kipofu hapa? Kipofu anasema Yesu ni nabii, huyu ndacha ana macho anasema ni Mungu. Inna lillahi. Kipofu anasema ni nabii. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Salamu alaykum wa rahmatullah.